J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, bwana, mambo vipi na uhali gani popote pale ulipo? Mimi naitwa Christopher Beda na nyuma ya kamera ni nai director AP Classic Wear. Unaitazama J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani pamoja na michezo. Kulia kwangu ni mchambuzi masuala ya soka nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni kuzungumza michezo inayoishi na kila siku tunaendelea kustawisha michezo. Hapa tunajikita moja kwa moja katika mchezo wa siku ya jana, Fountain Gate dhidi ya Dar es Salaam Young Africans ambao Yanga walikuwa ugenini. Katika mchezo huo kuna mengi yalitokea. Ushindi wa Yanga, lakini pia baadhi ya performance za baadhi ya wachezaji ikiwemo timu ya Fountain Gate goalkeeper John Noble, performance yake haikuwa bora zaidi na inasemekana kwamba kuna mengi ambayo yanazungumzwa kuhusiana na ushindi huo. Sasa hapa ni naye farasi wa vita au nani Maziku. Kuna jina nalipenda sana hilo.
Bwana vipi ndugu yangu?
Salama kabisa.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda vizuri kabisa.
Sawa, lete maneno.
Yes, nataka tuanzie hapa. John Noble jana kipindi cha kwanza karuhusu goli mbili, magoli ambayo ni ya kizembe kweli kweli. Nilijaribu kufuatilia katika akaunti yako ya Instagram kile ambacho ulikuwa umekiandika. Cha kwanza ulimkosoa, lakini jambo la pili pia ukarudi tena ukaja uka upande wa Young Africans, kana kwamba watu wanazungumza kwa negative tu kuhusiana na Yanga, kumbe ubora wa Yanga ndio ambao unafanya waweze kushinda. Katika hili natamani utuweke sawa hapa watazamaji.
Yeah, of course, katika hilo kuna mengi ambayo yanazungumzwa baada ya mechi kuchezwa jana, lakini umezungumzia kuhusiana na posti ambazo na posti Instagram. Lakini kabla hata mechi kuanza kuchezwa niliposti taarifa ambayo ilikuwa inasema mechi ya Fountain Gate kwa Yanga ni ngumu sana kuliko ambavyo watu wengi wanafikiria. Nikawa nasema na uhakika kwenye matokeo yale matatu, of course lazima mojawapo litatokea, lakini nilitanguliza kufungwa Yanga, kutoa sare Yanga ama kushinda, kwamba yote yanawezekana. Lakini mpira kweli dakika ya kwanza kipenga kikapulizwa, tukaanza kuona mauzauza yaliyokuwa yametokea. Sasa yale mauzauza ndiyo ambayo yalinisikitisha sana, nikafikia hatua ya kusema kwenye mpira wetu kuna vitu vingi sana vinafanyika vya hovyo. Kama we ni mcha Mungu unaweza ukakaa kando kidogo ukasema bwana, mampira sijaumbwa kuja kuishi kwenye mpira tu, naweza nikafanya mambo mengine na maisha yakaendelea. Sasa inasikitisha kuona mchezaji kama John Noble ambaye anatoka taifa kubwa kama Nigeria, ambayo tunaamini na wachezaji wengi sana duniani hapa, lakini wachezaji wenyewe wanaokuja ndo hawa kina Noble. Sasa inafikirisha, unamnyima fursa mchezaji mwenye uwezo angalau mzawa, kwa gharama ndogo tu angeweza kukaa golini, unaenda kumchukua golikipa kutoka Nigeria, unamlipa zaidi ya milioni 5 kama mshahara kwa mwezi, unamlipia vibali vya kufanyia kazi milioni 8, karibia milioni 10. Yani bado unamtengenezea mazingira mazuri ya kuishi Tanzania awe comfortable, lakini bado anaingia kwenye ulaghai wa vitu vidogo vidogo ambavyo vinasikitisha. Kwa kweli nimeumia, nimeumia na nimeumia kama shabiki wa Fountain Gate. Unajua mimi Fountain Gate ni timu yangu.
Timu yao kabisa.
Yaani ni timu yangu. Mimi naweza nikatoa shuhuda na pengine ikaonekana kama napiga mapambio, lakini baada ya Fountain Gate kuona taswira yao, maana mimi nilisoma hadi taswira yao wana mpango gani kwenye ligi, ndiko ambako nikaamua kuwa shabiki wa Fountain Gate. Na ikanipelekea mwanangu wa kwanza kumhamisha shule ambayo alikuwa anasoma, akaenda kusoma Fountain Gate, nikiamini kuna vitu vizuri atavipata kwa sababu kuna malengo ya michezo kwenda nje ya nchi huko. Kuna wachezaji wengi wa Fountain Gate Academy wako Hispania wanacheza, wako Marekani wanacheza, baadhi ya mataifa hivyo. Kwa hiyo ni timu niliona hii mbona kama timu kweli, sio timu zile za kuzugazuga, nikawa shabiki. Sasa unakuja kama shabiki, tunamuona mchezaji ambaye kaajiliwa na mabosi wetu anatusaliti. Niliumia kwa kweli, niliumia. Ni vitu ambavyo vinatakiwa vipingwe kabisa kwenye ardhi yetu. Mimi kama farasi wa vita, naendelea kusema nimejitolea kuwa mzalendo, mpinga rushwa michezoni kwa kusema, sio kwa kusema kwamba nahisi, sina vithibitisho, sijui najificha huku. Waandishi wa habari wengi ni wanafiki.
Ndio.
Yaani waandishi wa habari na wachambuzi wengi hapa Tanzania ni wanafiki.
Ndio.
Na unafiki huo ndio unaofanya mpira wetu unayumba, kwa sababu wana nafasi ya kuripoti matukio ya ajabu. Lakini imegeuka, sisi waandishi tunaripoti yale ambayo yanatupa fedha tu.
Yale ambayo tunanufaika nayo.
Sawa.
Tunashindwa kuripoti vitu kwa ajili ya kusaidia kizazi chetu cha kesho kutwa kinavyokuja, kije kikute ligi yetu imekuwa hata namba moja. Sasa haiwezi kuwa namba moja kama tunachekea vitu vya kijingajinga vinavyofanyika. Mimi ni waombe waandishi wa habari wenzangu, ni waombe watangazaji, wachambuzi waungane, ikiwaona inawapendeza waungane na farasi wa vita kupinga rushwa michezoni kwa kidole na kwa vitendo, sio maneno. Ndio maana mimi nikasema vithibitisho viko vingi kama rushwa ipo michezoni. Yaani vithibitisho viko vingi kama rushwa iko mpirani hapa. Mfano tu, Young Africans yalikuwa anacheza na Tabora United.
Yes.
Sio? Zikavuja sauti za golikipa wa Tabora United, amepigiwa simu na namba ya simu yenye usajili wa South Africa. Lakini huyo mtu anamlagai golikipa wa Tabora, anaomba fair kwa golikipa wa Tabora ili alegeze mechi. Hiyo sio fair, ni kumlagai kwa sababu mchezaji hakuhusu. Unaenda kumpigia simu, sawa wewe labda ni shabiki au umetumwa na viongozi. Hiyo ni upangaji wa matokeo, sio?
Ya, ni kweli.
Sasa kama ile sauti ipo, viongozi wa Tabora walisema wanayo, wamewatumia sijui wamehifadhi kwa ajili ya kuwasaidia TAKUKURU, lakini hadi leo hatujui chochote kinachoendelea. Mimi nitaendelea kuwakumbusha, yaani nitawakumbusha TAKUKURU mmefikia wapi hili swala, lakini nitawakumbusha miaka ya nyuma huko kuna sintofahamu ilitokea kwenye championship kipindi inaitwa ligi daraja la kwanza, sio? Hadi timu ya Mbao kutokea pale Mwanza ikapanda ni kwa sababu ya rushwa ilitumika kwenye zile timu zilizokuwepo juu zilizokuwa na alama za kupanda ligi kuu, lakini hazikupanda kutokana na hizo sintofahamu, ikapanda Mbao. Ulisikia TAKUKURU ametoa kauli yoyote au mamlaka? Sasa labda sisi pia au mimi sijui TAKUKURU namna wanavyofanya kazi kuhusu kuzuia rushwa, labda kuna namna wanafanya, mimi sijui. Kwa hiyo pia nitajipa jukumu la mimi kufika ofisi za TAKUKURU kupata elimu.
Kweli.
Wenzetu, mnazuiaje rushwa? Mnapambanaje na rushwa? Nitaenda mimi mwenyewe kwa miguu yangu. Wakinipa maelezo ambayo naona kabisa mbona mimi nayamudu haya kuonesha vithibitisho, nitashiriki.
Utashiriki.
Mimi nitashiriki vizuri kabisa kuionyesha TAKUKURU namna gani ambavyo labda rushwa inaweza ikawa inatumika michezoni. Mfano nimetolea hilo la Mbao kupanda wakati ule Mbao ni mambo ya rushwa.
Yes, ni kweli.
Limekuja swala la Fountain Gate, hawa hawa wakiwa championship walicheza na Tabora United kipindi kile haijabadilishwa jina kuitwa Tabora, sio? Sauti zikawa nyingi sana, ikamtoa hata kwenye ramani ya ukocha bwana Ulimboka Mwakingwe, sio? Akawa aminiki tena na vilabu. Lakini hadi leo hamna majibu yoyote. Sasa maana yake kuna kitu kinaendelea. Watu wanaweza wakasema, oh, Farasi anaongea kwa sababu sijui Yanga imeshinda. Kwani mimi Yanga inanikosea nini? Yaani Yanga mimi inanyima nini? My brother, Yanga ni timu ya mama yangu mzazi. Yaani ameishabikia kabisa.
Okay.
Ukoo wote wa pande wa mama yangu ni mashabiki wa Young Africans.
Kwa hiyo kumbe Yanga mama mzazi ni Yanga damu.
Yaani mama yangu ambacho mimi kitovu changu kiliunganika na yeye ni Yanga Afrika. Maana hata mimi huenda ni Yanga.
Okay.
Yaani kimehesabu madogo tu, huwezi, yani huenda hata mimi ni Yanga. Sasa kama ni Yanga, siwezi kushabikia ujinga Yanga yangu inafanya huo. Kwa hiyo lazima nijiulize imekaaje kaaje hapa. Ukija kuchunguza kwetu kwenye familia na ukoo, mashabiki wa Simba ni wachache kuliko wa Yanga.
Okay.
Kuna uyanga, na hata hao mashabiki wa Simba pia wana uyanga fulani hivi. Kwa hiyo mimi hizi timu zote haina maana kwamba eti nikiwa shabiki wa Simba niichukie Yanga, nikiwa shabiki wa Yanga niichukie Simba. Kwangu mimi nishatoka kwenye huo ujinga. Yaani mimi naishi kwenye kunyoosha mpira kwa sababu tangu nizaliwe Simba haijawahi kunipa manufaa yoyote tangu nifahamu. Yanga Afrika haijawahi kunisaidia chochote kwenye maisha yangu toka nifahamu. Why niendelee kuziabudu hizi timu? Sina maana nataka msaada kutoka kwao. Yes, nataka msaada. Msaada ambao nautaka ni kusimamisha ligi yetu iwe bora. Wao ndo vioo wa ligi yetu. Mimi natamani mtoto wangu siku moja aje acheze ligi kuu ya Tanzania bara ikiwa kwenye ushindani mkubwa. Sasa tunavyoichekea sisi ambao tunatakiwa tusafishe njia, watoto wetu watakuja kupata shida huko chini. Kenya ligi yao hadi sasa hailipi. Top scorer wa Kenya, mchezaji bora wa Kenya anakuwa anakimbia kuja Tanzania kwa sababu ya Gor Mahia, AFC Leopards na vilabu vingine kuendekeza usiasa wao, ikafikia hatua wakafungiwa, ligi ikafa. Sasa hivi ndo wanajitafuta. Sasa tusifike huko. Yaani ifikie sasa Watanzania eti ligi yetu imeshashushwa thamani, kila mchezaji anatamani akacheze hata Kenya, Burundi. Huko tunaenda wapi? Sasa waandishi wa habari tukiungana kwa pamoja kukemea rushwa, naamini kabisa kwenye hili tutatoboa. Si kwa ajili ya timu moja tu. Tunachotaka bingwa apatikane kihalali, Timu zinazoshuka zishushwe kihalali, sio kumnufaisha timu moja kwa fedha alizonazo alafu na timu zinashuka. Nimeumia sana Ken Gold mimi kushuka. Mimi ni mtu wa Mwanza huko Mbeya, na mimi ni tofauti, lakini nimeumia kuiona timu ya Ken Gold kwa sababu ina future ya kuwepo kwenye ligi, lakini inashindwa kwa sababu haina misuli, inaonewa na timu ambazo zinafanya ulaghai. Sasa vitu kama hivi sio vya kuvipuuzia.
Yes. La mwisho natamani tufahamu hapo. Yanga ali deserve kuchukua ushindi alama 3 mbele ya Fountain Gate ama ndio mambo ambayo unayasema?
Unaniuliza hapa nikujibu kishabiki au nikujibu kiuandishi wa habari?
Yes, hapo nijibu kama kiuandishi wa habari.
Kiuandishi wa habari, Fountain hata angefanya nini angefungwa na Yanga.
Fungwa na Yanga.
Yaani hiyo ilikuwa wazi kabisa. Yaani ilikuwa ni swala la muda. Hata huyo bwana Nobo asingetekenywa kama alivyotekenywa akatekenyeka, Yanga bado angeshinda ile mechi, sio? Lakini kwa maana kwamba Fountain hana mchezaji hata mmoja wa kikosi cha kwanza cha Fountain ambaye angeweza kukata sabu kwenye kikosi cha Young Africans kwamba aingie acheze, mchezaji aliyopo Yanga asicheze, labda tu mwalimu amue mtu afanye mazoezi acheze, angeweza kumpanga, lakini anataka kweli matokeo. Kaka kama Ikangalombo anakaa benchi, unamchukua nani pale Edgar William akakupe matokeo Young Africans? Ni ngumu kidogo. Si wabezi wachezaji wa Fountain na waheshimu, ni wachezaji ambao wa timu ambao naipenda, lakini kwenye ukweli siwezi kumdanganya Salum Kihimbwa ana ubora kuliko Pacome. Yaani nitakuwa namdanganya hata mwenyewe atacheka, huyu brother vipi? Lakini ana uwezo pia vile vile. Kwa mwisho wa siku tukiri kivyo vyote vile Yanga angeshinda hii mechi. Lakini na ningefurahi kama shabiki Yanga kashinda, sio shabiki wa Fountain, lakini Yanga kashinda, ningefurahi kwa sababu kashinda kihaki. Katufundisha sisi Fountain namna ya kucheza. Lakini ukiona kama wachezaji wa Fountain wakati wa half time wanataka kumpiga John Noble kwenye vyumba mle, maana walimzingira wanataka kumchapa maajabu manini makonzi makofi, yani wanataka kumwambia nini kuna tufanyia, tunataka kushuka daraja, wewe mbona unataka kujinufaisha wewe wakati sisi tunataka timu ibaki. Uongozi wakamchukua John Noble, wale walinzi wa Fountain wakampeleka kwenye usafiri, wakamwambia bwana, sikia kwa hali ilivyo hii mechi hadi inaisha hutatoboa kuwepo salama, damu itamwagika hapa, wewe nenda kalale kwenye hoteli tunayo unaoijua. Akaenda kufichwa huko. Nimewapongeza hapa viongozi wa Fountain kwa tukio hilo. Kwa sababu gani? Mwisho wa siku nje ya mpira kuna maisha. Yule John Noble kwa yale aliyoyafanya anajua mwenyewe kama ni kweli alipokea rushwa ama kupokea, anajua yeye. Lakini mwisho wa siku what if viongozi wa Fountain wangemwacha apigwe na wachezaji wenzake, ingekuwa ni shida, sio? Kwa wakaona tufunike bakuli, kuna michezo mitatu mbeleni, tunaweza tukashinda. Hii ishatokea, ndo kwanza dakika 45 za kwanza, wewe toka kabisa, kipindi cha pili hautarudi, nenda kajifiche unakopa jua, usirudi kambini mpaka tutakapokuita, tutengeneze mazingira yako sawa. Japo na mimi napendekeza kama shabiki wa Fountain asiitwe, yani alikofichwa kwa ajili ya usalama wake itakuwa salama zaidi akitumiwa na kama hata nauli yenyewe asitumiwe sana nayo, aunganisha arudi kwao Nigeria.
Aende moja kwa moja.
Aliondoka Tabora United John Noble kwa kesi hizi hizi za rushwa, kwamba hayuko serious, wanatumia neno hayupo loyal, sio manake hayuko tayari kupambania brand.
Rushwa.
Akaondoka Tabora na akaenda Fountain. Imagine mchezaji ambaye alipambania Tabora msimu uliopita ameingia Fountain kwa majaribio. Fountain wakamchukua kwa majaribio hadi wakaridhika naye, akasema okay, acha tufanye kazi. Alafu kazi yenyewe ndio hii. Ukirudi ndani zaidi ukachimba kwa waandishi wa habari wa Nigeria, wanakuambia John Noble kisa cha kuondoka Nigeria kule kwenye timu kubwa kuliko Tabora, timu kubwa kuliko Fountain Gate, ni kwa sababu ndogo tu, hawana imani naye kwa sababu ya maisha yake ya kila siku aliyokuwa anayafanya kule Nigeria. Akaja huku Tanzania, tujui details zake, wauni wakamchukua, ikawa hivyo, amembadilisha mawazo, kafanya kazi, lakini mwisho wa siku karudi kwenye uhalisia wake. Sasa kuna vitu vinasikitisha. Kwa hiyo mimi nadhani Noble angetupisha kidogo na liwe funzo kwa magolikipa au na wachezaji wote wa kigeni. Hapa sio kwa ajili ya kuja kupiga pesa za magumashi. Tanzania ni sehemu ya kuja kupiga pesa kwa jasho lako utakalolifanya. Sasa liwe agizo kwa wachezaji wote, wazaa hata wazawa. Maana Fountain sio mara ya kwanza, tuna sisi kama mashabiki tumeshuhudia timu yetu sio mara ya kwanza inatimua wachezaji, sio? Aliondoka golikipa wa Elias yule, akaondoka kiungo le Mzenji yule ambaye sasa hivi yuko Pamba, kwa tuhuma hizo hizo kwamba hatuna imani na nyinyi kwenye baadhi ya mechi mnazingua, kwa tupisheni kidogo. Hii imetokea. Kwa hiyo Fountain ni timu pekee. Ukiniamsha usiku wa manane, ukiniambia nitajie timu ambayo haitumii mlango wa nyuma kupata matokeo, ni Fountain Gate.
Fountain Gate.
Na mahesabu inaelezeka kabisa, ni kitu ambacho kinaelezeka kwa macho ya nyama kwamba ligi wakati inaanza timu nyingi hazijajitambua kama zinatakiwa zikusanya alama tatu. Fountain ndiko alikokuwa na wabonda Akawabonda, akaongoza ligi Fountain Gate. Sasa kaja kipindi mzunguko wa pili kakutana na timu tayari zishavurugwa, zinahitaji alama tatu kwa udi na uvumba, zimeanza kutafuta alama kwa njia hiyo. Of course, kuondoka kwa mchezaji kama Mwalimu kwenda Wydad, kuondoka kwa baadhi ya wachezaji kwenda vilabu vingine imesababisha Fountain kuyumba kidogo. Mabadiliko ya makocha, Fountain imeyumba kidogo, lakini kuna nguvu ya ziada ya vilabu vingine vinadhoofisha timu ambazo hazina imani ya kutumia fedha kurainisha mechi. Kwa hiyo timu zote hizo mimi ukiniamsha kwenye timu 16 za Tanzania, timu ipi ambayo una imani hata ukitamka hautopata dhambi kwa Mwenyezi Mungu, utapata thawabu? Mimi nitahitaja Fountain Gate FC kuwa ni timu pekee ninayoifahamu, ni mimi na imani nayo, haitumii michezo ya rushwa kupata matokeo. Ndio maana inafungwa hata na timu za ajabu. Yaani mnajiuliza imefungwaje? Kumbe wameingia wenzenu plane, alafu hao wapinzani wameingia na miguu minne. Sasa huwezi kutoboa kwa design hiyo. Sina maana ya kwamba nimwambie rais wa Fountain Gate Bwana Makau, Japhet Makau kwamba aingie kwenye huo mfumo wa kununua nunua kutengeneza mazingira. Hapana, sina nia hiyo, na nia yangu ya dhati aendelee kusimamia pale pale kwenye imani ya kwamba lengo timu ibaki ligi kuu, atengeneze wachezaji kwenye academy, wauzwe nje, ipate fedha timu, aikuze timu, awe bingwa ligi ya Tanzania. Ndio lengo la Japhet Makau. Sasa hauwezi sasa hivi kuanza kutengeneza mazingira kununua mechi, na ndio maana hafanyi hivyo, kwa sababu alijua kabisa msimu huu sina kipato cha kutosha cha kuifanya timu yangu iende kimataifa imalize top 4. Ikimaliza nitajua pa kukopa pesa, lakini isipomaliza siwadai wachezaji, kwa sababu hali yangu mwenyewe naijua ya kiuchumi imeyumba, amelipa madeni kibao hapa katikati mwanzoni mwa msimu. Kwa hiyo alikuwa anaingia kwenye hii ligi kukomaa, kwa sababu ndo kwanza wanashiriki ligi kuu baada ya kugawanyika wao na Singida, sio? Kwa hiyo malengo yake yalikuwa mazuri, lakini bahati nzuri malengo yake yamezidiwa na wajanja wa mjini ambao wanaiadhibu hii timu. Kwa hiyo kuna mambo kama hayo ambayo yanaendelea. Tutoke kwenye masuala ya rushwa, kila mmoja acheze. Unasajili wachezaji kwa mabilioni ya fedha, rafiki yangu, unafanya matukio makubwa, alafu nakuja kununua nunua kudanganya wachezaji. Sio kweli, sio kweli. Kama hiyo ni kweli wamefanya hivyo, hii TAKUKURU hii inakuja kujifunza kwenu, kupata hata elimu.
Yes.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.